Kiukweli mama, mimi sijapenda. Yaani yule mtu anajifanya mimi ananijua sana au amenizoea sana, kiasi kwamba mtu ananikuta njiani anaanza kunisimamisha na kuniambia maneno yake ya kijingajinga. Mimi sijapenda.
Sasa mwanangu, nani huyo akukupa maneno tena?
Sio Mquraish. Yaani anajifanya yodini kama yeye ndo amebebeshwa kichwani. Kila anaponiona oh, vinguo, sijui wigi, sijui yeye anamhusu nini maisha yangu mimi? Mbona mimi sifuatilii maisha yake?
Mimi nilifikiri sijui nani kakukera, sijui nani kakuuzi vya kukuuzi, kumbe ni huyo mpumbavu.
Kwa sababu gani yeye ananifuatilia mimi kama kitu gani? Nimemkosea nini mimi? Kila anaponiona maneno, kila anaponiona maneno. Anachukulia mimi ananiweza sana, si ndio? Mimi sipendi.
Hebu lete huku mwanangu, kuwa na amani.
Ila ipo siku nitakuja kumfanya kitu mpaka mwenyewe ashangae.
Umefika tena wakati mzuri, hebu kaa kwanza tule. Nada, uhakikishe unamaliza hizi dagaa zote na ugali.
Umeenda shule leo?
Ndiyo mama.
Ah, samani jua hujaenda. So mimi natoa hela zangu afu unaenda kucheza cheza tu.
Ah, mwenzangu, hata kama nimesoma ngumbalo, umuhimu wa elimu ninaujua. Mjukuu wangu ameenda vizuri, si ndio mjukuu wangu?
Ndiyo bibi.
Usijali mwanangu, hilo liko ndani ya uwezo kabisa. Sasa hapo kwenye kukaa, mi mama yenu jamani, uzito si ndio naenda kufanya mazoezi. Hebu rudi nyuma kidogo mwanangu, mjukuu wangu. Kwenye kukaa hapo, kwenye kukaa.
Pole.
Mjukuu wangu usije ukachukua huu mwili. Maana yake uhakikishe huo ugali na dagaa vinaisha eh?
Sawa bibi.
Karibu.
Asante.
Mzee mwenzangu, ulikuwa unatembea unasogeza sogeza vijiti njiani nini?
Kwa nini?
Ungekuta sima iko hapa tungesema wewe ni mkulima.
Basi wewe hujui, mimi ndio mkulima. Ukikuta sehemu chakula kimeisha, basi wewe unahimizwa kulima. Lakini ukikuta sehemu chakula kipo, wewe mvivu.
Una ukulima gani wewe? Ungekuwa mkulima ungekuta sima iko hapa.
Huo uvivu.
Shikamoo.
Marahaba binti, ujambo eh?
Nada, Nada, Nada amka! Nada amka!
Si Nada huyo? We Nada, Nada.
Mama Amina yuko wapi?
Mama Amina amepata simu ya dharura.
Kwa hiyo imekuwaje?
Kwa maelezo niliopewa ni kwamba alianguka.
We Sandra, imekuwaje na mwenzako?
Tulipewa pipi na Ustaz Mquraish. Ya kwangu sikula, ila Nada alikula.
Mama yake na Nada kafika?
Mimi hapa.
Sawa. Njoo.
Salamu alaikum.
Kwa mafikirio yangu nilitumaini kuwa utakuja na baba wa mtoto wako.
Hapana, nisingeweza kuja naye kwa sababu siko naye kwa sasa. Niko mimi kama mimi.
Sawa. Lakini kwa mujibu wa vipimo vyetu ambavyo tumevifanya, tumekuja kugundua kuwa mwanao amekula kitu chenye sumu.
Sijakuelewa. Mwanangu amekula sumu?
Ndio. Na kwa kuwa mlimchelewesha kumfikisha kwenye kituo chetu cha afya, tulijitahidi sana kulingana na uwezo wetu ili kuhakikisha tunaiweka sawa afya ya mwanao. Lakini nisikitike tu kukuambia kwamba